Dada, mi nakupenda.
Kaka, naomba umsikilize mchungaji.
Nipe nafasi uwe msimamizi wa serikali ya moyo wangu.
Niache.
Kweli nakupenda mpenzi, tafadhali naomba uniamini.
Nimesema niache.
Sikuachi hadi ukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbona huna raha mke wangu?
Yule binti aliyepiga kelele kanisani kuna jambo kaniambia ndio linanitatiza.
Kakwambia jambo gani?
Kasema ulikuwa unamtongoza wakati wa ibada inaendelea.
Kwa hiyo na wewe umemwamini kweli mke wangu?
Sijakubali wala sijakataa, ila nimekuja kukuuliza na wewe ili nithibitishe.
Umefanya jambo la maana sana kuja kuniuliza mke wangu. Ukweli ni kwamba mimi sijamtongoza na siwezi kufanya hivyo, kwani kanisa ni sehemu ya ibada na sio sehemu ya kuchumia dhambi. Huyo dada ni pepo, anataka kutuharibia tu ndoa yetu.
Ila kweli mume wangu, basi tufanye maombi ili kufukuza hilo pepo.
Sawa mke wangu, hilo ni jambo jema kabisa. Lord, I pray for grace, I pray for mercy, I pray for joy, I pray for love, I pray for hope, I pray for glory, I pray for faith, I pray for...
Unadhani mimi sina? I pray for Felix, I pray for Tem, I pray for Masawe, I pray for Raymamu, I pray for Benson, I pray for Onyango, I pray for Swai, I pray kwa wote niliowasahau.
Kwa hiyo leo umeamua kunitajia majina ya michepuko wako wote, si ndio?
Ndiyo, kama wewe ulivyowataja kwenye maombi.
Lakini yale si maneno ya maombi kwa Kiingereza.
Usinidanganye, hapa Tanzania yote ni majina ya wasichana, tena wasichana warembo. Usinifanye mjinga tena tafadhali sana.
Unajua sasa nimechoka na kelele zako. Haya, kusanya nguo zako na...
Halo, shikamo baba.
Marahaba mwanangu cha usiku.
Mbona unaongea kwa furaha sana baba?
Ni kweli mwanangu, nina furaha isiyo kifani. Nimebahatika kuuza ile nyumba yangu. Sasa nimeona niwatumie milioni 50 mjaribu kuanzisha mradi na mwenzio. Mwambie yeye nitampigia kesho, kama ana mradi mwingine nimpe hela kidogo.
Sawa baba, asante sana. Ehe, ulikuwa unasema umenichoka, nikusanye nguo zangu alafu iweje?
Nilikuwa nasema ukusanye nguo zako na unipe nifue.